Asante sana ndugu, tunawasikia maoni yako, malalamiko yako na kilio kyako, tunasikia pamoja na ndugu hapa. Kitu munaongea ni kitu kya muhimu na ni kitu kya kabaila sana kenye leo kinakosekana ndani ya magroupe ya bawazalendo. Pamoja na ile, mi maoni yangu ni kwamba kama tunafanya analyse ya comparaison ya kusema que non, muzalendo zamani alikuwa anapiganaka bila silaha, bila sijui nini, bila kuongozewa, alikuwa akipata tu fasi hapa bali mtokelea mtu hivi banapiga, ni mzuri nayo ile, lakini matata ni kwamba vita ya 1900 na 1990, 1980, 1970 na hii vita ya 2025 ni vitu biwili benye bisha kuachana. Ile vita batu balikuwa napikana zamani ilikuwa ni combat corps à corps, unasikia combat corps à corps, mnaweza kutumikisha nguvu zote, nguvu za miti, nguvu za majiwe, nguvu sijui za mipanga, vitu vya kuachana. Leo tusisaulike kusema teknolojia isha évoluer, batu bapigani tena sana combat corps à corps, batu beko banatumia madrone, batu beko natumia masila nzito nzito yenye inaweza kutuma mabombo mu 50 km inapiga. Sasa wewe ungali unakuya na nini na mpanga na jiwe, unasikia kule banakufyatulia kintu kinakuya kuangukia pale. Sasa yote ile ni mapoint ya kuanza kufanya analyse. Tunaweza kucondamner plutôt kucondamner que non banajingiza mu nini, sijui kama magroupe fulani coordination bilishuka bikapanda. Ndugu yangu, haiyakuwa mubaya kukuwa mu coordination. Bafaransa banasema l'union fait la force. Ile coordination njo yenye inafanya nguvu ya kiwazalendo. Problème yenye iko naleta hii yote débandade na hii yote désordre, c'est parce que ce n'est pas une mambo ya coordination, ni manque ya prise de conscience. Uliongelea point pale, unasema kutokuyua objectif, kutokuyua but, tuko tunapikana juu ya nini? Tuliingia mkiwazalendo juu ya nini? Tuko na kombana na nani? Objectif ya bukomvi bwetu ni nini? Paske leo batu beko wanajita ba généraux, sijui bitu gani, ba major, ba colonel, ba wazalendo, abapigani mu objectif ile population iko najiattendre. Mutu eko naingia mu kiwazalendo na objectif ya kusema ile grade atengena mu kiwazalendo ba reconnaître ile grade yake mu FARDC. Alors mutu wa hivi aussi longtemps ashiakuwa reconnu atakuwa paka traître. Donc bukomvi bunene bule buko naleta division, bule buko naleta muvurugo au sein ya bawazalendo, c'est parce que au sein ya bawazalendo abajui ni objectif kani ile beko banakombana nayo, beko mu ile vita, shaba ya ile vita bukomvi muko nakombana ni nini? Bengine banaingia mule juu ya kujienrichir. Mutu déjà kama ni général ou bien ni colonel ou bien ni major, anaingia na objectif juu ya kujienrichir, aibe, adétourner, acréer mabarrière. Wewe unawaza mtu wa vile anaweza kombana juu ya kudéloger ennemi? Donc pour yeye atapenda ennemi ademeurer le plus longtemps possible juu apate gisi gani ya kujienrichir. Donc coordination haiko njo sababu. Sababu ni batu beko mule mu wazalendo abajui objectif ya kiwazalendo ni nini. Mutu seko na kombana na yo objectif yake ni kubeba est ya république. Ndio pale kona na franga. Une fois anakia na ile franga, anakia kukutana na huyu colonel, anakia kukutana na huyu général, anakia kukutana na huyu major mwenye wa kiwazalendo, mwenye population iliwekea confiance. Banayo asema à travers huyu général, huyu colonel, Chez population tutakuwa défendu. Ye na ye huyu général wala colonel aliingia na objectif ya kujienrichir sana, kutana na enveloppe. Eske unawaza mtu wa hivi atakatala enveloppe? Hatakatala. Sawa, atamupropose nini makuta ou bien poste mwa fulani. Unawaza wa vile huyu mtu mwenye aliingia juu akuwe na poste mu FARDC na ye ba reconnaître grade yake mu FARDC, bakimupropose no, mukipermettre hii rébellion ifike ti Kinshasa, tutabeba hii grade huko nayo, na ye ndio yenye objectif aliingilia mwile rébellion. C'est ça le vif ya sujet ya échec à répétition ya bawazalendo, parce que bamingi beko naingia na maobjectif ya kuachana. Voilà pourquoi nous lançons un appel kuba coordinateur ya banani ya bawazalendo. Il fallait mufanye ko recensement, mufanye ko remaniement, mucréer eko troupe ya discipline au sein ya bawazalendo, tuyue qui est qui et il fait quoi, parce que ni mutu ni muwazalendo, me mule mubawazalendo ndio paka bo bale beko naenda na ma réputation, kwenda na haribisha réputation ya bamaimai, mukwenda na iba, mukwenda na violer, mukwenda na escroquer bantu, kunyang'anya batu ma téléphone, kunyang'anya batu ma moto, kunyang'anya batu ma marchandise, na huku banabeba ile bintu beko banafanya, banalamika kwa M23. C'est pas possible. M23 kona kena objectif ni kukata Est ya République. Sasa wewe unashimama pale Uvira, unashimama pale Mwenga, unashimama Fizi, unashimama sijui wapi, Lubarika sijui wapi. Soi-disant uko muwazalendo, uko muwazalendo, shaba yako ni nini? Tuyue, tuulizane mbele, shaba yetu ni nini? Leo mnakuwa na revendiquer no, atukurie, aturipiwe. Eske depuis zamani muzalendo aliripiwaka na nani? Njo problème nduku yenye iko naleta leo dérapage mu force yetu ya bawazalendo, na njo yenye iko problème iko na uwisha bantu, parce que batu banajiconfier kwenu. Prenons par exemple bale balikuwa kumipokea Uvira, bale balimipokelea kuma nyumba yabo Uvira, ils se sont sentis à l'aise, ils se sont sentis sécurisés. Mais moi déjà muko na arrière pensée ya kuwa corrompu. Déjà moi muko na arrière pensée yenu ya kujienrichir. Bale population muna ba exposer mon degré kani devant ba M23. Parce que kama mutire attention bien ndugu anatokea kuongea hapa, M23 itakia kumirefouler tena pale pa Uvira. Et puis ndio mtaanza tena no tujiréorganiser, mukuye tena na madiscours moya yenye haina na impact. Mosala eleka maloba, biloba loba eleki mingi. Tuko tunamiona kuma réseaux sociaux, tuko tunamiona. Est-ce que muzalendo vraiment? No, hii ni troupe ya général fulani, shiaba tunafika, tuko naenda kupika adui, shiaba tunapanda mukilima. Nduku au yuwe asema uko na jiexpose we moya kwanza, parce que wewe unazania hii bukomvi uko nakombana ni bukomvi paka ya masasi hivi korako, banaweza kukupandisha drone wewe na nani na système de défense ya drone, bana kupandisha drone paka pale wewe uko naenda kufanya ni défense, bana kupika pale na unakufa. Arrêtons ça. Munapaka débordement kaloko, wewe ule una filmer, tunabakatirisha la huku, shie ni ba fulani, wewe ni général fulani. Pourquoi? Ah. Voilà pourquoi il faut mettre de l'ordre munini wazalendo. Munaenda ku affrontement, mubebe matelefone ya bawazalendo mufichike. Soldat ni discrétion. Soldat kwa ki journaliste. Hatuyui kama uko ni journaliste, hatuyui kama unakuwa ni cameraman, hatuyui rôle yako mu wazalendo nini. Positionnement ya kiwazalendo yote uko na iexpose ku réseaux sociaux. Depuis M23 ikiwa batu 30, ikiwa batu 40, wapi mliona bana filmer?
Wapi muliona banabeba maimage banapandisha? Hatuyui kama muko mnatumika pour l'ennemi ama muko mnatumika pour la République. Parce qu'il y a des informations, wakati muko na balancer, ça vous expose vous et la République. Shiaba tuko mukilima fulani, ennemi yule tulimupika, yule yuko mukile kilima, hapa tunataka kushuka tumupike nduku. Bata kupandisha paka pale penye huko pale. Bana kupandisha drone na inakupika pale vile. Hauna na système de défense, c'est tamie mubebeko nini stratégie ile ilikuwa natumika na nani na Colonel Mamadou Ndala. Mubebeko stratégie ile ilikuwa natumika na Bauma. Mubebeko stratégie ile ilikuwa natumika na Mbuza Mabe. Sasa ya kwenda kufanya front, matelefone, communication yote kwa soda ni kubeba. Inabakia wapi? Nini? Munani yenu ile munaitaka kama ni état major kama ni bintu kama. Ah? Mais moi leo c'est compliqué. Munabamba munani muna filme, munaua M23 muna filme, munabamba traître muna filme, muna nani kila kile muna filme, paka ile maimage ndio iko na miuzisha kesho. Donc problème munene ni manque ya objectif. Bawazalendo beko banakombana na abana na objectif. Objectif twende tulibere Bukavu. Objectif twende ila ina objectif. Ila ina objectif. Objectif ya hii vita c'est de mettre d'état de nuire population yetu. Kutosha ennemi mu ma territoire zote zile aisha occuper. Kama wewe uko na objectif ulibere Uvira. Sasa bale beko Bukavu, bale beko Goma, bale beko Bunagana. C'est un peu ça. Problème munene bwa wazalendo abana na objectif principal. Beko banakombana juu ya nini abayui, na bo benyewe abayui, na bakubwa viongozi babo abayui, seke beko ni mojangle. Respect haina yako, unité haina yako. Kila mtu ni general. Wabasoda sita ni general, wabasoda saba ni general, wabasoda 10 ni general. Traoré ni capitaine, mais ni président de la République. Il faut mettre du sérieux mobile moko mnafanya sériosité surtout. Aussi longtemps mna na sériosité mtakuwa paka ba vaincu kila siku. Vraiment munaanza kudecevoir eko population par rapport na ile comportement moko mna afficher, par rapport na ile bien moko mnafanya, parce que population iko na croire kubile kukile mwiko, mais ma réaction yenu, ma agissement yenu, ma comportement yenu ya butraître, ya kusaliti population inaanza iko kudécourager, no? C'est vrai, ba veuve banabakia ba mingi, ba orphelin san abimifanyi tu aya, muko munapita mu champ de bataille munakuta mama aisha kufa, baba anaisha kufa, mtoto anabakia yatima ye moya. Me unatoka pale unaenda kukuria pesa, unakuria pesa ya usaliti. Abikufanyi tu aya. Prendre ko conscience ya kusema ule mtoto anabakia pale ingikuwa seni wako. Baba anauiwa mu madroit zake, mama eko violé mu madroit zake, kwabo kupei yake bana mu violé, bana muua, bana massacre famille, bana ba massacre. Mais weye en tant que muzalendo patriote mwenye uko censé kudéfendre population, wewe unabeba rushwa unakuria. Ah,